إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa chini ya kivuli cha maudhui alasta anta akhi, hivi wewe hukuwa ndugu yangu? Japokuwa ni maudhui mapana, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wasaa tutakaopata kulingamana na wakati, kitakachobaki insha Allah kwa maandalizi ya muhadhara wetu wa leo, nitayapanua zaidi haya maudhui niliyoyaanza kwenye khutba yetu hii ya leo. Alasta anta akhi, je, wewe hukuwa ni ndugu yangu? Jawabu lastahiki kuwa bala. Kwa nini? Likiwa jawabu ni kwa nini, tayari nkukubali ya kwamba wewe ni ndugu yangu, kwa hivyo sisi ni ndugu. Liannaka muslimun walmuslimu akhul muslimi, kwa sababu wewe ni Muislamu na Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Tumekuwa ndugu kwa huu Uislamu kwa misingi gani? Tumekuwa ndugu kwa Uislamu, jamaatna al-aqida, imetukusanya sisi ni aqida, sisi ni aqida moja. Warabatana dinu biribatin wathiqin huwa ashaddu min ribatin nasabi, na dini ikatupa sisi mafungamano, dini ikatufunga kwa kifungo madhubuti kiko ya vitabu vyetu tegemewa vya dini, ya kurubia hata kurithiana mtu kwa mtu kiundugu tu bila nasaba, kabla ya kuteremka aya zinazohusiana na uhakika wa wirathi kwa misingi ya Qur'ani tukufu. Hili lajulikana. Kisha wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako na sote ni ndugu kwa mafungamano niliyoyataja. Fikihi ya Qur'ani tukufu inatupa maelezo hayo ya sisi kuyaelewa hayo, na hakuna uelewa mwingine ulokuja kwa ufahamu sahihi kana ilivyokuja katika ufahamu tuliofahamishwa sisi na kitabu kitakatifu. Tazama kumi Suratul Hujurat. Ulama wetu, wasomi wetu wema, Mungu awajaze kheri, kwa sababu kila msomi wetu aliyekuwa sababu na sisi kufika kwenye kiwango kichache cha usomi huu Hatuwezi kumsahau katika safari ya maisha yetu. Letu kubwa ni kuombea Mwenyezi Mungu. Wasomi wetu wanatuambia jambo linalokaririwa, yani jambo linalorudiwa, mtanisamehe kwa Kiswahili, jambo linalorudiwa rudiwa linaleta maana ya umuhimu wa lile jambo. Jambo linalokaririwa laleta umuhimu wa lile jambo. Sasa hebu tuangalie undugu kukaririwa kwake kwa fiqhi ya Qur'ani. 10 Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Anasema innamal mu'minuna ikhwa, hilo hakika si jambo lingine. Sisi walimu wetu walitutafsiria hivyo, si jambo lingine, waumini ni ikhwa, ni ndugu. Kisha sema fa aslihu baina akhwaykum, silihisheni kati ya ndugu zenu. Hapa tuna funzo tumepewa, ikiwa almu'minuna ikhwa, basi hawa ikhwa, alikhwatu fi din, alikhwatu fi liman, husilihishwa ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Intabi, wenye kusilihisha waliambiwa fa aslihu, silihisheni. Kwa hivyo ni nyinyi jamaa wengi, silihisheni panapotokea tatizo la kufaa kusilihishwa. Kwa hivyo hapa mimi nimechukua ufahamu ya kuwa wajibu wa waumini kwa undugu ni kutonyamaza popote palipotokea tatizo bila kusimama kwa misingi ya kusilihisha. Kwa hivyo itakuwa kusilihisha ni dini na kusilihisha ni ibada. Tayib, fa aslihu baina akhwaykum. Kumekaririwa hapo innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum, na takriri ya jambo huleta umuhimu wa jambo. Angalia 103 Suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ni aya nyingine katika sura nyingine. Kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kwenu wakati mulipokuwa ni maadui. Uadui wa mtu kwa mtu, watu kwa watu, ulianza zamani, haujaanza leo tukaona ni mageni kwetu sisi. Haya ni mambo yana tarehe ya nyuma, na ushuhuda ni Mwenyezi Mungu kusema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, akashikanisha akaweka mazoea kati ya nyoyo zenu. Ehe, alipoweka mazoea na kushikanisha Mwenyezi Mungu kisha akasema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hilo la undugu katajwa katika 103 katika suratu Al-Imran. Haki ni kweli, hata hili la kushikanisha watu kuzoeana baada ya kutofautiana wakaja pamoja, baada ya kufarikana wakawa kitu kimoja, si uhodari, si uwezo wa mtu yoyote. Hakuna hodari wa kuweza kushikanisha watu, wala hakuna mjuzi kwa kiwango cha ujuzi tunasema kupitia kwa kiwango hiki huyu ni mstahiki kuwa na hili. Hapana. Kwa nini nimechukua msimamo huo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili pia laonyesha umuhimu wa hili linalokaririwa katika wewe kuwa ndugu ya mtu na mtu kuwa ndugu yako na sote sisi kuwa ndugu. Wapi?
Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum, lau ungetoa vyote vilivyomo ardhini, ina maana ukagharimika kwa kutoa kilichoko ardhini kwa lengo la kutaka kushikanisha watu, ma allafta bainahum walakinna Allaha allafa bainahum, hungeweza kuwashikanisha, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kufanya hivyo. Latupa maana gani? Latupa kitu cha thamani, na cha thamani huthaminiwa, na hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. La thamani huthaminiwa. Naam, wewe ukiwa vitu vyako vya thamani ni dhahabu, ni fedha, ni lulu, ni marjani, ni madola, ni nini nini, utathamini, ni majumba, ni mashamba, ni magari, ni wanyama, wavithamini hivi vitu kwa sababu wao wanasema vitu vya thamani ambazo nimegharamika nazo. Kwa hivyo utavithamini kweli kweli. Ina maana gani? Likikubalika hilo kiakili na likubalike kidalili. Kukubalika kidalili ni Mungu kumwambia Mtume, lau ungetoa vyote hivyo, vyote ndivyo vya thamani kwa mwanadamu, uvitoe kwa lengo la kushikanisha waliotengana, huwezi. Ina maana nshikano una thamani kuliko thamani ya hivi nilivyovitaja. Kwa hivyo hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Tayib, kwenye 178 Suratul Baqara, hata Mwenyezi Mungu ata faman ufiya lahu min akhihi. Angalia hili hiki kilma namna kilivyokariri katika sura tofauti tofauti, na takriri ya jambo hueleza, hutupa sisi ufahamu wa umuhimu wa jambo. Tushalielewa hilo. Tukija katika kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mafunzo yake, angalia amepiga mfano wa almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha. Ni mfano amepiga kwa kuwa jengo lilivyoshikana, mshikano wa waumini uwe ni aqwa wa ashad kuliko kushikamana kwa jengo. Ule ni mfano tu tumepewa, eleza umuhimu wa wewe na mimi kuwa ndugu na sote kuwa ndugu. Angalia kwenye mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma. Hadithun fi riwayati Muslim na katika Bukhari hivyo hivyo. Hapa sema mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Kiungo kimoja kikipelekea maumivu hupelekea kwenye mwili wote. Wasahru, assaharu yati bimaana tuli llaili min alwajai walalami, huja kwa maana usiku kuwa mrefu wa mtu kuwa na maumivu na mtu kuwa na matungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano huu ya kuwa ukidungika hapa ndiyo maumivu ya mwili mzima. Ina maana uchukue ya kwamba maumivu ya mwenzako yawe ni maumivu kwa wote, furaha ya mwenzako iwe ni furaha kwa wote, kufanikiwa kwa mwenzako iwe ni mafanikio kwa wote, kuharibikiwa kwa mwenzako uhisi iwe kuharibikiwa kwa wote. Ndio mafuhumi wa upana na ukundufu wa maana tunayoyapata kwenye funzo fupi tu tulilopewa na Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndiyo maana ya hadithi namna inavyotufahamisha. Kwa hivyo hufai wewe kuwa ndugu yangu, Suala kwamba wafaa, kwa hivyo sote sisi twafaa kuwa ndugu. Tuende tutapata ufafanuzi zaidi katika muhadhara wetu wa leo biidhnillahi alkarim. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhwata aliman, alipotaka kwenda kumposa Bibi Aisha kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, twapata ufahamu wa umuhimu wa hili ambalo leo sisi twalichezea kweli kweli, la undugu twachezea, na la undugu sisi hatulichukuli uzito, na jambo zito hutukuliwa uzito, na jambo la thamani hupewa thamani yake. Angalia Mtume aenda kumposa Bibi Aisha kwa rafiki yake Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Alipompa lile lengo lake kuwa antaka binti, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu madha qala lirrasul, alisema nini kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alimwambia, ya Rasulallahi, innama ana akhuka. Japo kwenye maana temko hili lilikuja ufafanuzi wake na tafsiri yake kwenye mwisho wa makala ya hadithi hii, lakini angalia hapa Abu Bakar kumwambia Mtume, ya Rasulallahi innama ana akhuka, kwa mijitaukidi ya kisawasawa, hakika si jambo lingine, mimi ni ndugu yako. Ilikuwa kwa ufahamu gani hapa Abu Bakar haona mimi ni ndugu yako, leo waja kuoa kwangu iweje na sisi ndugu? Kafahamu hivi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaambia, innamal ukhuwa, hakika undugu wangu mimi na wewe uko katika dini na uko katika kitabu, kukushika kitabu. Basi elewa, yeye kwangu ni halali kufanya hivyo. Umeona? Sasa hapa Abu Bakar akapewa ufahamu, kwa kuwa alikuwa akifahamu ya kuwa hawezi, hafai kumkubali aoe kwa kuwa ndugu, lakini Mtume akamwambia nafaa kufanya hivyo. Undugu ni undugu wa kidini, undugu wa kushikamana na kitabu cha Mungu. Yeye kwangu ni halali. Na tukua ushuhuda hapo. Ya kwanza Abu Bakr Siddiq kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innama ana akhuka, la tosha hilo, kwa hili ni jambo la thamani. Tayib, namudhajun min hayati salafina salih, walikuwa na mifano ya hali ya juu sana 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 kwenye jambo hili. Ndugu zangu katika imani, mifano ya salafuna salih, hawa walikuwa wana desturi, ni qudwa kweli na ni uswa kweli kwa mwalimu huu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walichukua mafunzo na walihitimu kihakika, si kuhitimu kikubahatisha bahatisha. Wajua, ukihitimu kwa kubahatisha bahatisha utakuwa na mengi ya kukosa ramani ya mwalimu. Lakini masahaba walichukua kwa uhakikisho, si kwa kubahatisha. Ndipo ukaona tukisoma mifano yao masahaba hulenga funzo walilolipokea kutoka kwa mwalimu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kauliza suala hili, kauliza jamaa, kaifa mahabbatukum fillah, sisi si wote lakini wengi, nielewe vizuri sana, wengi tunao lugha andugu yangu katika dini, na ndiyo lugha ifao kutumiwa, lakini isiwe ndugu yangu katika dini Kwenye udhahiri wa mdomo, ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika dini. Iwe ndugu yangu katika dini, ndugu yangu katika imani, hakikatan likionekana ulilolitemka la kuchangaza ndugu yangu katika imani, ukiona tatbiki ya amali yako, wallahi huwafikiana ya wewe kusema kumwambia mwenzako ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika dini. Lakini illa man waffaqahu Allahu bidhalik, isipokuwa kwa mwenye kumwambia ndugu yake, wewe ndugu yangu kwa dini na ni ndugu yangu katika imani, na maneno yakatabikiana na vitendo, akawa kuonyesha kivitendo ya kwamba ni kweli sisi ndugu wa kidini na ni kweli sisi kuwa ni ndugu ya kiimani. Asikilize hili swali, kaifa mahabbatukum fillah, kawauliza vipi mapenzi yenu nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kama maana mwapendana vipi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ataka kuiona ile picture. Jamaa wakajibisha kwa kusema twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu nataaha wa natahaba, twapendana na kushikana kiundugu. Mafahamu? Basi akauliza akamwambia, waonaje mmoja wenu aweza kwenye maficho ya ndugu yake? Na hii afwan, hii ilikuwa ni kauli ya mmoja kati ya atabin, hata ilikuwa si kauli ya Umar, afwan. Akaambia, onaje mmoja wenu aweza kunyosha mkono kwenye maficho ya mtu aliyeficha kitu chake, baada dhalika fayakhudhu ma yashau wa yadau ma yashau, akachukua anachokitaka na akakiacha anachokitaka. Jamaa akasema la, hatuwezi kufanya hivyo. Akawajibisha, fa aina almahabbatu idhan, mapenzi idhan yako wapi? Mapenzi yako wapi? Linalostahiki watu wakiitwa ndugu, wallahi nitawaonyesha kimifano ya kwamba kuwa ni kweli watu walikuwa ni ndugu kwa mujibu wa inwan ya khutba kama hii. Suala tu tuulize kwa picha tunaoiona kwenye safari ya maisha yetu, furaha ya mwenzako ni furaha yetu sote? Ni kweli furaha ya mwenzetu mmoja ni furaha kwetu sote? Moja. Ni kweli sikitiko na huzuni la mwenzetu mmoja ni sikitiko kwetu sote? Swali, ni kweli uko kwenye kazi wewe, kwenye shirika lolote ama kampuni yoyote, akija ndugu yako kwenye section ulioko, kweli utampokea kwa furaha na imani ya kwamba nimepata mwenzangu kwenye kazi moja, na muwe mwashirikiana kwa furaha, hakuna huyu naye amekuja? Ni kweli, ni masuala kila mmoja ndiye akajibu nyumbani kwake. Ni kweli, ni kweli mwenzetu yuwasumbuka katika kutafuta maisha, na maisha ndiyo haya. Ikawa kwako ni furaha na kusikitika, na nsikitikia mwenzangu aenda mbio kutafuta kazi ya halali, bado hajapata umakinifu, na ukawa huku unamwombea Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Ama kwako ni furaha kwenye kusumbuka kwa mwenzako, ni kughadhibika kwenye kufunukiwa kwa mwenzako. Ana aqul, hii ndio kaida tunaoishi nao kwa wengi, si kwa wote. Nielewa, kwa wengi, si kwa wote. Kuna wanaofurahi sana akihuzunika mwenzake, na kuna anayefurahi sana anapopata tabu mwenzake. Wallahi, kuna anayeudhika sana anapomuona mwenzake kidogo ana mafanikio.
Hakadha al-ukhuwa, huo ndio undugu. Kama ni undugu kwa pande nyingi sana, ndugu mfanye ndugu, ndugu wa kihakika kwa kiasi ambacho watu kujua ya kuwa twafaa kurithiana kwa ramani hii ni wakati ilipoteremka aya na kumepita siku za kupita, rafiki huona mimi na nrithi rafiki yangu, jamaa wa mbali arithi jamaa mwingine. Hakadha kana hayatuna, kana hayatu salafina salih, ndivyo ulivyokuwa uhai wa wema wetu waliotuchangulia. Na aliyeamua kutaka kufuata dira ya wema waliotangulia, shati uwe ni uamuzi wa kihakika, si uamuzi wa kubahatisha, wala uamuzi wa kuonyesha, wala uamuzi wa sura, wala uamuzi wa picha, wala uamuzi wa atasana, mpaka uamuzi wa kihakika, kwa sababu walifikia mustawa wa hali ya juu katika kupokea mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikawa twastahiki kuwa wanafunzi wa wema waliotuchangulia. Waweza wewe nyumba yako mbili tu, mimi sisemi hapa kusema nyumba zako mbili mpe mwenzako moja asiyejiweza ambaye ni ndugu yako anakwambia mpe rumu moja tu, lakini uifanye kwa maandishi kwenye nyumba nzima hii moja. Hata pengine mimi nikisema rumu moja pia nitatia tabu. Mpe kijistoo tu, hiki ni chako hiki, na maandiko haya nimekupa. Subutu kikwetu, subutu. Lakini na hapo hapo hatuwezi kufanya hivyo. Sisi twaja kwa sura ya kuwa pengine huwashinda kamwe hata wema waliotutangulia, huwashinda kamwe hata wema waliotutangulia. Lakini taka uelewe kiundugu wa kukomaa na jinsi walivyoshiba kiundugu. Mtu alikuwa akilitoa shamba la kihakika la mazao, nina mawili chukua, wala yubali bidhalika, kidini na kiundugu. Wewe imagine shekhe, mtu awe na wake wanne, awambie katika hawa chagua mmoja umpendaye wewe, ni muache amalizike kisha umuoe wewe. Yawezekana wakati huu? Si visu na mapanga tu na kuuana, kwa sababu hapo kwa wanawake ndipo walipokufa wengi. Alaysa kadhalika? Kwa wanawake ndipo walipokufa wengi, na kwa wanawake ndio dini ya wengi. Aweza mtu haswali, hafungi, hana suna, hana kuinuka usiku, hana muamala mzuri na watu, hana maneno mazuri na watu ha. Lakini akikuona atakwambia una wangapi wewe, umepiga mathna wewe. Hiyo ndio dini. Yaani dini ni yako tu. Hata msifanye wasiwasi, twendeni mpaka wanne. Wanne kwa misingi ya dini ya wanne, tusende kwa wanne fashion. Hakuna dini, si hapo, siko huko, na ni mifano ni mingi, na hapo nimekuja mtu kiundugu aruhusu katika bibi zake kwa namna ilivyotoka, na wasomi mashehe wangu wako hapa, nubdha hizo ziko. Mtu akampa shamba mwenzake, mtu akampa nyumba mwenzake, mtu akampa, akawa ni ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lipi zito lililokuwa ni mane min mawani al-ukhuwa fillah? Lipi zito na ni lipi kizuizi kwenye leo tumekuwa na pupa na bidii kuwaiga salafu na swale, ila la watu kushikana? Limadha? Ina maana pengine hatuna ukweli kwa tulilolishika, na mtu huwa mkweli kwa alilolishika na kuitakidi na kuliamini na kuwa na thika ya Mwenyezi Mungu kwa analoliamini. Kwa nini huo nzito? Lisiwe zito, ndugu zangu katika imani, ili turudi kwenye mafunzo ya kuwa sisi sote ni ndugu. Ndipo hii anwani ya hotuba nikasema, alasta anta akhi, Je, wewe si ndugu yangu? Wewe ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yako, sote ni ndugu. Nimeacha mengi nitakayofafanua kwa mifano mingi katika muhadhara wangu niliyopangiwa leo na ndugu zangu. Mungu awajaze kheri kwa hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Thamaratu taqwallah wa thamaratu maneno mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Natija, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aqim as-salah.